Ukipita katika mitandao mbalimbali ya kijamii huko, pengine unaweza kukutana na story ambayo inamhusisha bosi wa klabu ya Azam kwa maana ya Yusuf Bakhresa kwamba ana mpango ama yupo katika mazungumzo na mchezaji wa klabu ya Yanga Feisal Salum Feitoto kwamba anataka kumchukua na kumsainisha ili awatumikie wao kwa maana ya Azam FC. Hii inakuja ikiwa ni muda mfupi ambao umesalia kuelekea katika dirisha dogo kwa maana ya usajili tena, pale ambapo timu huwa zinafanya maboresho katika vikosi ambavyo wanavyo kwa sasa, na hapo ndipo ambapo sasa panazungumzwa kuhusiana na Feisal Salum kwamba huenda pengine akajiunga na klabu ya Azam FC. Lakini nimepata nafasi ya kumuona Ali Kamwe ambaye yeye mara baada tu ya kuwa ameiona taarifa hii ameonyesha kucheka sana, halafu akisema asante studio, pengine labda akimaanisha kuwa huenda taarifa hizi zikawa na uongo ndani yake, ama pengine taarifa hizi ni zinasambaa tu, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea. Inakumbukwa kwamba Feisal Salum alifunga mkataba wa miaka 4, kwa maana ya aliongeza toka mwaka 2020 na mkataba wake utakwenda mpaka mwaka 2024, ambapo sasa ndo atakuwa anamaliza na pengine kuwa huru sasa kwenda katika klabu yoyote ambayo yeye atakuwa anahitajika. Na huenda pengine labda kwa sasa huenda ikawa ni ngumu kwa upande wa Azam kuweza kufanikisha hicho ambacho kinazungumzwa. Tunafuatilia kwa karibu kujua hasa ni kitu gani ambacho kinaendelea.